Kwa mwezi tuko na kesha moja na tuko na kongamano moja. Ibada ya kongamano, ukipata nafasi ya kongamano, jaribu Yesu akufunulie mambo yaliyokaa ndani ya ndoa zetu. Niliwaambia siku moja hatuwezi kuja hapa tukahubiri Yohana Mtakatifu 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hizo tunahubiriana Sunday, si sawa? Leo hii tunataka kitu kimelenga ndoa. Mwambie Yesu akufunulie kitu kimelenga. Si tunafundishana?
Amina.
Utuchonge kabisa tuone ni nini tunakosea ndani ya ndoa zetu. Kama ujumbe wa leo, msamaha. Hiyo point tu, msamaha ikikosekana kwa ndoa hakuna amani.
Amani.
Na msamaha mnajua inapatikana katika ofisi gani ndani ya ndoa? Hiyo ofisi ndio inaleta msamaha, ni sawa. Kwa hiyo ninashukuru kwamba tuelewe ni ibada gani. Wakati utakaposimama hapa na utuchonge katika ndoa zetu, utuambie yale tunayokosea, basi Yesu ametenda, si ni sawa?
Amina.
Ukitufundisha kama msamaha namna hii tunashukuru, si ni sawa?
Amina.
Mimi nimetembea kwa wazee, nikatembea kwa wamama, na sasa kuna mambo ambayo wamama hawataki na kuna mambo ambayo wazee hawataki. Ninataka kuwaambia hayo mambo, alafu kisha nina ujumbe ambao nitasongeza nayo hilo jambo, si sawa? Kuna mambo ambayo wazee wanakwaza nayo wamama na kuna mambo ambayo wamama wanakwaza nayo wazee, kwa sababu katika ndoa ni lazima tuheshimiane, na pia katika heshima tupeane nafasi nzuri ya mawasiliano mazuri, si sawa? Kwa hiyo kuna mambo madogo madogo tu ndani ya ndoa ambayo hayapendezi, ila msamaha ndiyo nguzo. Mwenzako akikukosea unafanya nini? Unamsamehe. Hata ukaona bibi na bwana wameshikana mkono wanatembea, wana tofauti zao, na hizo tofauti zao wanazimaliza wao wenyewe ndani ya nyumba, si sawa?
Amina.
Aya, nisikize kidogo kwa haya mambo ambayo naenda kukusomea na nitafundisha pia kidogo. Haya ni mambo ambayo wababa ama wazee ama wanaume hawapendi kufanyiwa katika ndoa, si ni sawa?
Amina.
Kitu cha kwanza ni ushindani. Kama hukuwa ama kwa hizo ibada, andika haya mambo yatakusaidia. Kushindana na mumeo katika kila jambo. Mke wangu naona tufanye hivi. Hayo hapo siniletee bwana, siniletee kabisa, siniletee hayo mambo gani unaniletea? Ushindani hauambiliki. Wanaume hawapendi, wanakwazika ndani ya roho zao. Sitaiendeleza sana maana na mambo mengi kidogo, lakini nitakomboa muda, naweza kuzichanganya zote mwisho. Jambo la pili ambalo wababa ama wazee ama wanaume hawapendi ni kutomjali katika matumizi, yaani makadirio ama budget. Mwanaume anapenda mwanamke ambaye anajali makadirio ya nyumba. Kama umenunua nyama, nunua nyama size ya nyumba, pesa zingine zibaki zitumike kesho. Kama ni tomato, nunua tomato za kutosha, zingine zibakie kesho. Lakini mwanamke wa kuharibu haribu vitu, yeye akienda kununua ananunua, yani pesa anachezea tu, pesa anachezea tu, pesa anachezea tu, pesa anachezea tu, bali hajali lolote kwamba huyu mume wangu akitoka akienda anaumia kwa jua ama kazi yake ni ya sulubu, lakini mimi simjali. Mwanamume akikuona wewe ni mwanamke wa kutumia pesa vibaya, siku mbili wataka pesa, amekupa 1000 leo, haimalizi siku mbili wataka 1000 tena. Sasa huyu mtu ataona ni kama wewe ni wa Nigeria wanasema gold gold, gold, yani umjali wewe, unataka pesa, hauna haja naye. Lakini mwanamke ambaye anaweza kuamua leo Wacha ninunue tu sukuma ya 10 tule wote, ili kesho tena nipate tena mboga nyingine. Sasa huyu ni mwanamke anayejali mume wangu akitoka anaweza pata ama asipate. Sasa mwanamume akiona mwanamke kama huyo anamheshimu. Ni sawa? Mimi nikiona mke wangu yule, yeye ana makadirio, kama ni tomato ananunua za kutosha, na kama ni chakula amepika, sio chakula kitapikwa kingi kupita kiasi kikamwagwe. Wewe unabeba sufuria chakula cha jana, wewe unaenda kumwaga yote. Mume wako anakuuliza mbona unamwaga? Ah, zile zile zishaoza zile, achana nazo. Na ni sima inaweza chemshwa ikaliwa, lakini wewe unamwaga jani, hujali, unajua mjinga yuko hapa akitoka atale. Sasa mwanaume huwa anaumia na hapendi mwanamke kama huyo, si ni sawa? Mwanamke wa budget ataheshimiwa siku zote na mume wake, si ni sawa? Na mwanamke wa budget anaelewa vile nyumba ilivyo, hawezi kununua kitu ambacho hakifai kwa nyumba kwa wakati wake. Kwa mfano, huwezi nunua kabati na watu hawana chakula, si sawa? Kwa hiyo itakubidi uende na makadirio mazuri, si sawa? Hilo ni jambo la pili ambalo wanaume hawapendi. Jambo la tatu ambalo wanaume hawapendi katika ndoa ni masaa ya kupika. Masaa ya kufanya nini? Ya kupika. Kama mume wako ameokoka kama wewe, na ameshinda pale nyumbani, hakikisha saa 2 amekunywa chai, saa 6 kwenda 7 amekula, na jioni kabla saa 3, yani saa 2, between saa 1 na saa 2 amekula. Sasa unaangalia masaa mazuri ya kumpikia mumeo chakula. Unaona haya mambo ya chakula yanaleta kukosana sana. Mwanaume ameshinda kwa nyumba tangu asubuhi mpaka saa 9 hajakunywa chai huyu. Na yuko hapo kwa nyumba na wewe uko naye tu unacheka naye, anaumia roho, si sawa? Hatupendi mtu ambaye haangalii tumbo letu. Sasa nafikiri hapo mmenielewa vizuri, si sawa? Lazima uangalie tumbo la mzee wako vizuri, na unapopakua ni kama vile nilivyokueleza, nyama nyingi. Si sawa? Usimfungie fungie mzee wako. Umenunua sukuma ya shilingi 5. Sasa sukuma ya shilingi 5 utakula pamoja na mzee na watoto. Wewe unamshindisha njaa mzee wa watu. Masaa ya kupika na ujali maslahi ya tumbo lako. Kama amefunga ni sawa, atafungua jioni, si sawa? Jambo la tano, mwanamke asiwe na tabia ya kununa. Wewe saa yote mamake fulani, una nini? Jamani, ongea. Umefura wiki nzima. Wanaume sisi tunaumia. Hatupendi mwanamke wa kufura. Wewe unakasirishwa, baada ya dakika 5-10 kama umeokoka, nyumba umeiregesha sawa. Hiyo imepita. Lakini sio umekwazwa kidogo, wiki nzima umefura na umegomea kila kitu. Umegomea. Umeweka mgomo kwa kila kitu. Umefura. Ukikosewa kama mteule, jua lisichwe. Maandiko yanasemaje? Jua lisichwe kabla hasira yako hujaiondoa. Ndio tunaingiza ule uponyaji, ile msamaha tumeambiwa na yule dada aliyefundisha, kwa sababu uko tayari kumsamehe mumeo. Lakini kuna wanawake ni kama walienda training ya kufura, anaweza kukufuria mwezi mzima aongee hata ukimgusa mamake, nisamehe, yache. Nini sasa? Pigia Yesu makofi. Wanaume hawapendi. Haya, jambo lingine, kitanda chako kiwe kisafi. Mwanamume hapendi mwanamke ambaye kitanda chake ni kichafu. Kitanda chako mama kiwe kisafi. Ni sawa? Usilaze mtoto kwa kitanda akojoe, ahare, ama hata ale kitandani. Huyu mzee amekuja anataka kupumzika, analalia mavi ya mtoto, analalia mikojo ya mtoto. Hapana, kuwa mama msafi. Mzee akiona namna ile anasikitika tu. Kwa hivyo kitanda chako kiwe kinabadilishwa shiti na kinafutwa vizuri, kinakaa vizuri, kwa mfalme wako aje alalie.
Na usiwe na tabia kujaza nguo ati usiku saa 3 ndio unakunja nguo mrundo namna hii, mzee analemewa kwa kochi na kungoja wewe umalize nguo. Nguo kunja mchana huko. Nguo kunja mchana huko hii. Mzee ameketi anangojea umalize. Nataka kulala mamake, ngoja mimi nakunja nguo, wewe unakunja nguo kitandani. Utamaliza saa 6. Sasa huyu mzee kweli atakuwa na raha? Hakuna raha. Hayo ni makwazo kwa wanaume, si sawa? Haya, naenda haraka haraka. Jambo lingine, complain ama malalamiko katika kitendo cha ndoa. Mke wangu leo basi nataka kufika Yerusalemu. Yerusalemu gani? Baki hapo hapo. Kuna Yerusalemu yoyote hapo? Baki hapo hapo jana hapo. Mamake nifikishe Yerusalemu leo. Yerusalemu haiendeki. Yerusalemu na hakuna shida yoyote. Kesho tena Yerusalemu ikikosekana wiki nzima ni shida kwa nyumba, si sawa? Hiyo ndio dawa ya ndoa. Kwa hiyo complain, malalamiko. Kuna wamama wana malalamiko, akiguswa tu basi yote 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 kabisa, simsumbua, haiwezekani. Sasa ni wako wewe, ni wake, akaipate wapi? Akaipate wapi? Alafu akiipata huko wasema ni mjerati, mjinga huyu, na wewe ndio umesababisha hapa ndani. Kwa hivyo wazee hatupendi. Kwanza mzee ambaye kweli ameishika nyumba yake vizuri, mke wake akileta complain huwa akili yake inakimbia mbali sana. Kwa nini huyu mtu saa yote nikimgusa ana jambo la kusema? Basi huyu nilimuoa tu hanipendi, ama kuna mahali anaipata huyu. Kwa sababu saa yote ukigusa, niache, niache. Nataka nipige nduru saa hiyo watu waje hapo. Unamtisha mzee watu, tulia tulia mama. Saa 5 usiku mzee wa watu anatishika mpaka analala. Hiyo hatupendi. Utaanza wakati ukifanya hivyo utaanza kumuona mume wako anaanza kugoma kwa makadirio ama matumizi ya nyumba. Kwanza mume, kitu cha kwanza huwa anaanza kugomea pesa. Ashughuliki na nyumba, na ukimuomba pesa anakwambia sina, na hakwambii sababu, kwa sababu wewe una sababu na hutaki kuelewa. Ukiona mume wako ameanza kukubania bania, ukimwambia hii anakwambia ngoja tu, lakini haongei zaidi ya ngoja tu. Jua kuna kitu kinamuumiza ndani ambacho hajasema, lakini wewe ndio umesababisha. Si sawa? Complain. Wewe mama, ulipokuwa kwenu babako alikupa vitu vyote, lakini kuna kitu kimoja alishindwa kukupatia, umekuja kukifuata hapo tena hutaki nacho. Sasa wewe una shida gani? Complain haitakika. Pigia Yesu makofi. Haya, sitasema mengi. Hiyo ilikuwa ni mambo ambayo wazee hawapendi. Nataka kwenda kwa mambo ambayo wamama hawapendi, kwa sababu wamama nao pia tunawakwaza kama wazee, na niliwaambia nilitembea kwa wamama na pia nikatembea kwa wazee. Ndiyo, kuna mambo mengi hata ya wazee wanakwazika, siku yataja wazi kwa sababu ni mengi tu, ila hapa nitakapokuwa naongea nitachanganya changanya hapo kwa wamama, itafika mahali nitachanganya kidogo, maana kuna mengine yanaoana pande hii na pande hii, si ni sawa? Mwanamke anataka mumewe amweke free, si ni sawa? Hapendi mambo mengi ya kushindana, anafaa awekwe free na nyumba yake awe anaitawala vile anataka. Mwanamke hapendi kuwekewa vikwazo na nyumba yake. Na yeye wazee, wacheni niwafundishe jambo moja. Mimi huyu mke wangu saa ingine huwa niko pale ndani, ananiondoa baba fulani. Sasa naenda kanisani, mimi nataka sasa nifagie, kwa sababu ninapozidi kukaa pale naangalia TV, masaa ya kazi zake zinapita. Pengine amepanga atafagia nyumba na apige dasta, na mimi niko pale tu saa 3, saa 4, kazi zake zinachelewa. Hata huwa ananiambia sasa naenda kanisani, nataka kufuta nyumba, nataka kufanya nini. Sasa mwanamke anapenda kupewa freedom ndani ya nyumba yake, afanye kile anataka. Hata kwa upande wa chakula pia mwekee freedom, ale kile anataka. Na mimi huwa namheshimu, akiniambia naenda kanisani natoka na anafagia nyumba inakuwa safi, nikirudi ni safi.
Lakini nikikaa pale nitakuwa namkwaza, kwa sababu kuna vitu anataka kufanya yeye mwenyewe na hayuko huru kuniambia toka ama fanya hivi. Kwa hiyo mpe mwanamke uhuru wake ndani ya ile nyumba. Anaweza fagia popote, anaweza angalia chini ya mvungu, anaweza, yani hiyo nyumba ni yake, awe na freedom. Lakini ukimwekea vikwazo unamkwaza mwanamke na hata kuwa na uhuru wake kama mwanamke ndani ya nyumba yake. Jambo la pili, mwanamke huwa anapendezwa sana na mume wake anapoongea naye amwangalie uso kwa uso. Mimi haya mambo ninayowaambia sio mimi nimeyaleta, kwa sababu mimi ni mwanamume, nishasema ya wanaume. Hapa kulikuwa na mwalimu wa kike aliyezungumza. Kwa hiyo haya ni yametoka kwa mama mwenzetu, mambo ambayo hamtaki. Mwanamke anataka wakati unaongea naye kama mzee, mwangalie uso kwa uso. Hiyo ndio furaha ya mke wako vile anataka. Wazee mnasikia hiyo? Walisema wao, hii si za, hizi si zangu. Mimi sina langu hapa, walisema wao. Na kama ni wao walisema, basi kuna ukweli, si sawa? Hata kama ni simu imepigwa, mwangaliane macho kwa macho. Hakuna cha kujificha ati waangalia huku ama wataka kupiga simu kwa wajificha. Kuwa free, macho kwa macho. Jambo la tatu, wanawake wanapenda mwanamume msema kweli, sio mwanamume mrongo. Mke wangu, utakununulia ndege wewe, sasa utanunua lini? Ngoja tu mwezi huu utaona nitakufanyia kitu. Uongo mwingi unamtia mke wako tamaa na vitu ambavyo hutampa, na usipompa ndio inaingia ile shida. Sasa kuwa mwanamume mkweli, kama huna huna, kama unacho unacho, lakini usiweke ahadi ambazo hutaziweza. Pigia Yesu makofi. Na hii pia inakuja pale pa nyumba ambayo ile Methali 15 mstari wa 17 nafikiri inayosema nyumba bila kitu ni nzuri kuliko ng'ombe mzima. Wewe mke wako hata kama hamna pesa, hata kama huna kazi, usimwambie mambo mengi makubwa, mwambie tu mimi hali yangu kwa sasa sina kazi, lakini natafuta nitapata. Huyu mama atakuwa anakuombea na pia katika njia zote atakushikilia, maana anajua huna. Lakini ukidanganya kwamba mimi niko na pesa bwana na huna, sasa utaleta shida kwa nyumba, si sawa? Kuwa mwaminifu na mtu wa kusema kweli. Na pia katika mapato, kama kuna pesa yako labda umepata, kuwa mwaminifu na mke wako, mwambie hizi nimepata, fanyia hii na hizi fanyia hii. Mwanamke anapenda mwanamume mwaminifu, na akiona wewe ni mwaminifu kwake, huyo mwanamke atakushikilia, maana atajua kweli mume wangu anasema kweli na hana. Sasa wacha tuvumiliane, si sawa? Lakini usiwe mzee wa uongo mwingi. Mimi naenda hivi, nikirudi nitakuwa na 50,000 hapa, mke wangu usijali, ngoja tu. Sasa unadanganya, ukirudi huna, mke wako anangojea 50,000, ukirudi huna. Ni shida hiyo. Yeah. Haya, jambo la tano ni la nne, la tano, la nne, mwanamke anapenda sana mume wake akirudi kutoka nje awe amebeba zawadi mkononi, apokelewe. Kubeba zawadi, umekuja na mfuko, mke wako anasikia raha katika roho yake, watoto wakupokee na yeye pia akupokee. Ndipo nikafundisha siku za nyuma ya kwamba hata ukinunua embe la dala utie kwa mfuko, kama huna watoto tu wapokee lile embe ama njugu ya 10 ni sawa pia, si hakuna lakini bora umepokelewa kwako nyumbani, si sawa? Hiyo si inapendeza? Wamama walisema namna hiyo, sio kila siku ukionekana warudi mikono mitupu. Baba kila siku mikono mitupu, baba gani wewe? Pigia Yesu makofi. Jambo ambalo waliliweka wazi wamama, na hili jambo lina utata kidogo, litazungumziwa labda kama mtu atapata time. Huyo mwalimu aliyefundisha siku aliiweka wazi akasema wanaume wafungue pochi. Hapa ndipo kama kuna utata hapo, weka pochi lako wa mke wako, muonyeshe kila noti iliyomo ndani.
Wamama wanapenda hivi, wazee mnakubaliana? Mama alisema pochi liwekwe wapi? Lisibanwe banwe. Pochi weka hapo juu ya meza liwe wazi. Pochi ni la nyumba yote. Lakini hiyo itazungumziwa baadaye, kwa sababu najua wazee hamwezi kubali haraka, lakini kuna ukweli, si sawa? Mwanamume yeyote anayemnyima mkewe pesa na kumbania bania pesa anahatarisha ndoa yake. Kama wewe umesikiza vile mama wamesema ufungue pochi, fungua hilo pochi. Kama unabana bana unahatarisha hiyo ndoa yako, si sawa? Kama hakuna hakuna, lakini kama iko weka pochi wazi. Jackson, mbona hapo kidogo hapo kidogo eh? Lakini huo ndio ukweli. Wamama wakasema tena ya kwamba unapojinunulia wewe mzee nguo mpya, umeenda dukani unanunua shati mpya, suruali mpya, unang'ara kanisani, umetuck in pengine na tai, alafu mke wako umemtelekeza, ana leso ya mwaka juzi, eh? Hajasikia maneno ya Abdalla. Abdalla anasema maneno ya Abdalla hajasikia 2 years. Abdalla hajaongea. Leso za Abdalla hazijaongea. Sasa unaponunua shati na suruali, mkumbuke na mkeo pale kwa Abdalla kuna madera na kuna maneno, nunua yako na yake. Huo ndio upendo. Wanasema mzee anaweza kuwa anang'ara vizuri, lakini mke wake hana nguo nzuri za kuvaa. Kwa hiyo unapoenda kununua nguo, mzee umenunua shati, jaribu sana umwangalie na mkeo chochote cha kuvaa. Wamama wanasema namna hiyo, na inaweza kuwa kweli. Kuna wazee wanajiangalia wao, akienda naangalia mashati na makoti, mke wake ana nguo za kuraruka raruka. Hapana, angalia pande zote. Wamama wanapenda mwanamme wa kuwajali, naweza kusema kuwajali, na hiyo inapendeza, si ni sawa? Naelekea kumaliza mambo ya wamama, lakini hapo katikati kulikuwa na swali kidogo kwa wamama kuhusu pesa na changizo kidogo ambalo nataka niligusie. Kuna jambo likinenwa kama ni muhimu huwa tunalichambua zaidi. Kuna mama mmoja alisimama akasema, mambo na pesa ni vizuri na makadirio pia ni vizuri, lakini kuna wazee wengine ambao wana mazoea ya kwamba tangu mwaka juzi 2018 alikuwa akiacha 200 na sasa ni 2022 bado ni ile 200 na budget imepanda, unga umepanda. Sasa huyu mama akasema hiyo 200 iongezwe.
Mshahara pengine uko pale pale, mshahara pengine uko pale pale.
Sasa mimi naleta ujumbe mimi. Sawa? Jamani, tuyasikize haya mambo vizuri, hata kama tunacheka, tucheke lakini tubadilike. Kama ulikuwa unampa mke wako 200 2018, sasa hii unga ni pesa ngapi? Sasa hii mboga ni pesa ngapi? Eh? Jimudu jamani, ifike hata 500 ama 1000, si sawa? Lakini ume maintain kwa 200 ile unatoa ni 200 tu, 200 tu miaka 4. Huyo mama akasema hiyo si sawa. Mzee niangalie makadirio ya nyumba, ampe mkewe pesa vizuri. Nasema hivi kwa sababu kuna wale wanapokea kwa siku wanaweza peana hivi, lakini kuna yule anapokea kwa mwezi anapeana kwa pamoja. Lakini kuna wale wazee ambao wamezoea asubuhi ndio akupe 100 ama 200. Sasa kama ulikuwa unatoa hivyo miaka 4 sasa ongeza, ili huyu mama naye apate angalau pesa kidogo ya juu. Anaweza nunua Royco, si ni sawa? Anaweza nunua nini? Ama unataka mboga ipikwe na maji tu. 200 iongezwe ifike 100 ngapi wa mama? Ongeeni haraka ifike 100 ifike 100 ngapi hiyo? Haya, sawa sawa. Hiyo nafikiri wazee imeingia kwa akili zenu. Kama ulikuwa unapeana 200 ongeza, na hii ni kwa maelewano tu. Mke wako anaweza kukuelewa kwa mapato yako na ule uaminifu tumezungumza. Chochote utakachompa mkeo ni awe amekuelewa. Akikuelewa tu ni vizuri, si sawa? Lakini sio hiyo una nyingi na unapeana kidogo, si sawa? Haya, jambo lingine tena ambalo lilizungumziwa hapa ni Kumpenda, niko kwa mambo ya wanawake. Wanawake hawapendi mwanamume wa madharau ambaye ha-appreciate. Mwanamume wa madharau, mwanamume wa madharau ni yule ambaye ha-appreciate wala haridhiki na chochote ambacho mke wake anafanya. Mwanamke anaweza kujitahidi akafua nguo vizuri, akapiga pasi, akakuwekea tayari, lakini wewe ukija unaangalia hii kola, hii nini mamake? Sasa umefua nini hapo? Nini sasa hii? Tena unashikashika ile nguo unaigusanisha na chini. Sasa umefua nini hapo? Hauridhiki ama hauappreciate kazi aliyofanya, kwanza kufua, kuanika na kupiga pasi. Wewe unaangalia pengine doa tu kidogo, hapo ndio unatafutia maneno. Kwa nini hii nguo imekuwa hivi? Kwa nini? Ama ni suruali ina doa kidogo. Si useme mke wangu hii ni doa haikutoka, lakini nikivua tena ukifua jaribu kuisugua itoke. Ama nataka jiki. Mnaongea tu kimatani na inaisha, lakini unapata mtu anakuwa serious mpaka ile jambo dogo tu ya doa ya shati inaleta shida kwa nyumba. Hiyo au appreciate kile ambacho mkeo anafanya, si sawa? Hata kama kuna doa imebaki, yeye ni mwanadamu, huenda amefua na amesahau. Appreciate kule kufua na kupiga kwake pasi, umtie moyo, mwambie mamake, jaribu, naona mambo inaendelea mazuri. Atakuwa na moyo wa kufua na kupiga. Lakini kama saa yote nguo zikifuliwa wewe unaanza kuzikagua, mbona iko hivi, mbona iko hivi, utaishi na bibi mzee. Kumbuka ataenda, ataleta mwingine, ataenda. Maana mwanamke anataka kuheshimiwa katika kazi zake. Pigia Yesu makofi. Appreciate, mtie moyo mkeo kwa kile anachofanya. Pigia Yesu makofi tena. Na nikiwa hapo pia nitazungumzia jambo lile la simu. Nikiwa kwa mambo ya simu, naweza kusema kwamba tulifundishana juzi na tunaendelea kufundishana ya kwamba dharau ya kwanza ambayo tuko kwa jambo la dharau. Dharau ya kwanza ni kwamba mwanamume ametoka kwa nyumba, amekuja kukaa na mimi ama amechelewa jioni, lakini anamdharau mkewe, ampigii simu. Nikawaambia hili jambo nilijifunza kitambo sana mimi, hata kabla sijaokoka. Ikiwa nitachelewa nje, nimpigie mke wangu simu, nimwambie mamake nitachelewa, niko na kazi hapa, ila natumana mtu akuletee hii na hii na hii. Bas, hata kama utakuwa umechelewa, ukiingia kwa ile nyumba mke wako hatakuwa moto na wewe. Lakini msichana wa watu yuko kwa nyumba, wewe umetoka asubuhi hujapiga simu na hata hujamjulisha mahali ulipo, saa 2 usiku, saa 3 usiku, wewe uko kimya tu na una simu. Hiyo ni madharau. Kwa kifupi, hujamthamini mke wako, kwa sababu unasema yule umbwa acha akae tu, ataniambia nini? Yule ni makelele. Hapana, shika hiyo simu, mwambie mke wangu, basi hapa nina marafiki, kuna mambo hapa ya Biblia tunaendelea, lakini nitakuja, wacha tukimaliza tu naja. Umemfungua mtoto wa watu, anajua mume wangu yuko hai na ni mzima na atakuja. Lakini kama umenyamaza tu, unamvunja moyo msichana wa watu. Okay, hii ni pande zote. Naweza kusema pia wewe mama unaweza kuangalia wakati mume wako amechelewa na si vya kawaida, basi na wewe ukampigia simu, mume wangu uko wapi? Mbona leo umechelewa? Kama ni mume aliyeokoka na anaelewa, atakwambia mamake, credit imeniishia, ama labda nimesahau, nisamee, niko tu naja, niko njiani. Lakini kama ni yule wa madharau, atakwambia waniulizia nini? Si nimekuachia pesa hapo, kuna 1000 hapo, ama kuna mtoto ni mgonjwa, sasa kila kitu iko sawa, nisumbua nini? Tulia, naja. Madharau haya. Yeye amejali maisha yako na afya yako, lakini wewe unamjibu kwa jeuri. Hakuna nini hapo, mboga si ziko sasa, mtoto analia, tuko sawa, nilikuwa nakuuliza. Hapana, usiniulize ulize, nitakuja mimi. Hayo ni madhara. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo nimekuwa kwa ibada ya wazee nikawafunza jambo la simu, na wewe mama kama uko hapa na mume wako akupigii simu, next kongamano inua mkono, sio kongamano hili.
Next kongamano, inua mkono, sema mimi sipigiwi simu, alafu tutalitatua wapi? Hapa hapa. Niliwaambia umbwa hupigwa mahali alipokunya. Ukimpiga kule kando unamuone, maana hajui unampigia nini yani. Lakini pale alipokunya ndio anapigiwa hapa, ndio ajue makosa. Sasa mama, next kongamano mkono juu, si sawa? Kongamano hii tuache. Kuna mama pia ama kuna changizo pia lilisemwa ya kwamba kuna wazee ambao wakati wanataka kitendo cha ndoa wanabembeleza sana, lakini mke wake akiwa anamtaka kwa kitendo cha ndoa anakataa na kukasirika. Hii pia sijui kama tutaiweka wapi, lakini wamama hawapendi wakati wewe mzee mke wako anakuhitaji, wewe unakataa, nimechoka leo, niko busy nini. Kumbe hata si pande zote, tunasema wamama tu ndio wana complain, hata wazee wana complain. Unasikia hiyo pia? Hiyo ni ya wazee, si sawa? Mzee anasema nimechoka na mama anamhitaji. Kwa hiyo mzee, ukiwa hapa, wakati mke wako anakuhitaji, usiwe na visababu visababu, utamtia wasiwasi msichana wa watu, si sawa? Yeye Biblia inasema Wakorintho, sitaendelea ndani kwa sana, lakini Wakorintho inasema mwili wako ni wake na wake ni wako. Wakorintho wa kwanza 7 anzia 1 mpaka 5 inazungumzia kuhusu mwili ni wa nani. Kwa hiyo mke wako akitaka huo mwili anauchukua bila hata kuuliza, si sawa? Pigia Yesu makofi. Nimeanza kuchanganya changanya. Kuna pia changizo hizi, sasa ni changizo na mengine pia na ilisemwa. Changizo moja ni kwamba hii sasa ni kwa upande wa wazee. Wamama wenyewe walisema kwamba kuna wazee ambao hawapendi mifuko yao kuangaliwa, na hii inaenda kwa wamama. Ni kweli ni mama aliyechangia, na pia ni kweli ni vizuri. Wazee wengi hawapendi wakati labda ameenda kuoga ama amevua nguo zake, ama kuna wazee tu yeye amezoea kuweka pochi lake hapo na vitu vyake hapo. Sasa kuna wamama wana tabia ya kuangalia vipochi vya wazee wao kwa siri. Sasa hiyo changizo ilikuwa inasema hiyo ni makosa, na wazee wengi hawapendi mama kuangalia mfuko wake wa suruale ama hata kipochi chake, sio tabia nzuri. Na hii ni mama alikuwa anaonya ama anashauri wa mama wenzao kwamba kama kuna mmoja wetu mwenzetu ana tabia ya kutegea mifuko ya bwanake, sio vizuri. Kama kuna kitu ni pesa anataka, aombe kwa njia nzuri naye atapewa. Lakini hatari kubwa ya kuangalia pochi la mumeo bila yeye kujua ni kwamba huenda kuna pesa ametengea, atakwambia, ama ni za kazi. Wewe ukiona zile pesa utaanza kupiga akili kwamba huyu mume wangu ana pesa na hanionyeshi, ila labda anangojea kwa wakati wake akueleze, lakini wewe ushaona, na pengine hata mmekula sukuma, unasema hapo kuna za nyama na mimi napewa za sukuma. Sasa inaleta shida. Ni sawa? Usiwe na mazoea kama mama kuangalia kipochi cha mumeo bila ruhusa yake, ila kama una shida na pesa muombe, na kama yeye ni mwanamume yuko wazi atakwambia kweli nina pesa lakini ni za kazi, wacha tu nikatafute, nitakuletea za kwetu nikupatie. Lakini tabia ya kuangalia mifuko mwisho huleta shida kwa ndoa, maana utaanza kumshuku mumeo hakupi pesa, kumbe anapelekea wanawake wengine, kwa sababu unaona pesa labda za kazi. Kuna wazee ni wafanyi biashara, pesa za kazi anakuja nazo nyumbani, anaweka, kesho anaroda mali inakuja, anauza kidogo, kile cha juu ndio mnakula. Lakini usipoelewa utaleta vita, si sawa? Pigia Yesu makofi. Kuna changizo pia, wamama ndio walichangiza, wazee hawakuwa na changizo, wamama ndio walichangiza. Kuna changizo la wamama pia. Inasema wakati umemwambia mkeo jambo usilirudie rudie, huwa wanakwazika, si ndio wazee? Mke wangu, hii toa hapa sasa, malizia hapo, usirudie rudie, maana yeye si mtoto mdogo, si sawa? Anaelewa ni saa ngapi ataitoa na ni wakati gani ataitoa mahali pale. Kwa hiyo ukimwambia mkeo kitu isiwe ni cha kurudia rudia saa zote, mbona ufanye hivi, mbona ufanye hivi. Wamama wanasema hiyo inawakwaza. Wazee tuko pamoja hapo. Yaani unamfanya kama ni mjinga ama ni mpumbavu, hajui kazi yake. Toa hii hapa, nimekwambia wewe, umetoa. Sasa yeye anajua ataitoa saa ngapi. Wewe lazima itolewe. Wachana na mama, atatoa kwa wakati wake. Pigia Yesu makofi. Wazee, ningependa myaandike mambo haya kwa sababu unajua bado naendelea, lakini nataka niwafunze tu jambo moja. Msione hii Bombolulu inapigwa sana na shetani na mambo ya ndoa, mkaona ya kwamba labda pengine ni jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Jumbe ambazo nimehubiri kwa YouTube na kwa WhatsApp na hata kule makanisa ambayo nimeenda, wengi wamepona, na hizo jumbe zinatoka hapa na tunasaidiana hapa. Jua shetani hawezi kuwa na raha na mimi na wewe tukiwa kwa ndoa, wakati sisi ndio tunatumika kuponya ndoa za watu. Kwa hiyo usione ni jambo la kawaida, hivyo ni vita katika roho. Ni sawa? Hizi jumbe zinaenda kwa YouTube, na nikikwambia ni watu wangapi naongea nao na hata siwajui, kwa sababu ya jumbe kama hizi, ni wengi sana, na wanapona na ndoa zinapona. Kwa hiyo shetani akiona watu wamepona na ni nani amehubiri, basi tunabadiwa bomu hapa na shetani. Wewe usiwe na wasiwasi wakati tunapigwa na mambo ya ndoa. Jua ni vita, ni tuvumilie, tushinde hivyo vita. Pigia Yesu makofi. Nataka kuongezea tena, kuna jambo ambalo kuna maoni hapa. Hii changizo lilitolewa na wamama, na hawa wamama hata walikuwa wanasapoti tu wazee kwa upande mwingine, yani ni kama walikuwa wanaelimishana tu wenyewe kwa wenyewe. Kuna mama alisema, na ndiyo kitu iko na hata tumewahi kufundishana ya kwamba nini, mwanamume hapendi mke wake kuzoeana na mwanaume mwingine, na mwanamume naye hapendi mke wake kuzoeana na mume mwingine. Si kama nimeenda sawa? Vice versa, si sawa? Huyu mama alikuwa anapeana suggestion kwamba wanaume hawapendi mke wake kuzoeana na mwanaume mwingine kupita kiasi. Kama pengine Anderson, mke wake yule awe amezoeana sana na Thomas saa yote, hata wakitoka kwa ibada wako pamoja, watakuja pamoja. Anderson pia yuko hapa kwa ibada. Anderson, ile ubinadamu ile, using'oe mtu meno, lakini ule ubinadamu ule uko ndani, si sawa? Kuna vile ambavyo itakuwa haipendezi. Na huyu ni mama anaongea, na anaongea point kwamba kweli si vizuri kuzoeana kupita kiasi, lazima kuwe na mipaka na viwango. Na hii si wazee wamesema, ni wamama, na wamama wakisema huwa wanajua wanasikia nini ndani yao, si sawa? Kwa hivyo mazoea yao ni yale tu ya kawaida, lakini isipite mipaka, si sawa? Changizo lingine ambalo ninalileta leo ni kwamba katika lolote wamama wanalofanya, wanaomba wazee wao wawatie moyo, iwe ni biashara, iwe ni lolote ambalo wanafanya ni kwa ajili ya nyumba, mume wake awe anamtia moyo na kumjenga kwa hilo jambo, asimwache na kumvunja moyo. Pengine mke wako amefungua ka biashara, usimwambie sasa hii ni biashara gani, funga hiyo, achana nayo, haina kitu hii. Sasa umemvunja moyo, ushammaliza kabisa, si sawa? Lakini mtie moyo, mwambie mke wangu, hata kama wiki hii hakuna watu, watakuja tu, na hata ikianguka muongezee pesa, maana ni mwanzo wa biashara. Kwa hivyo wamama wanapenda kutiwa moyo kwa lolote wanalofanya, maana mwanamke anataka mlinzi ambaye ni mumewe, atamlinda kwa mambo yote. Lakini ukimvunja vunja moyo huyu mama, hakuna kitu atafanya kizuri ambacho wewe utaona, si ni sawa? Chochote atakachokuwa anafanya itakuwa ni kibaya kwako. Alafu pia tukazungumzia hapo hapo tu kwa mambo na mimba. Mwanamke akishika mimba alafu amwambie mumewe, mimi mimba imeingia. Sasa huwa mwanamke anavunjika moyo sana, Wakati mume wake atamwambia sasa wewe ni mjinga sana, hii mimba sasa bado unashika mimba tena, na mimi nilikuwa sitaki mimba. Wewe mjinga sana wewe, kwani huelewi siku zako wewe mama nini? Sasa yule mwanamke anasikia kuumia, na ili hali wewe ndio umeweka hiyo mimba. Sasa wakati mimba imeingia, mtie moyo, mwambie mamake kuna shida gani? Yesu ataleta unga. Wewe beba mimba bwana mama, hakuna shida. Sasa yule mama anakuwa na afueni kwamba ni kweli, hata kama nilikuwa na wasiwasi na mimba, lakini mwenzangu yuko tayari. Lakini sasa ile mimba inaweza kuleta shida kwa nyumba. Nani amekwambia ushike mimba? Si nilikwambia wewe, si nilikwambia. Sasa yule mwanamke wake anaishia anaumia roho. Na hii ndio inafanya wamama wengi wakishika mimba wanaogopa kujulikana, hawataki wajulikane wana mimba, maana ameanza kuvunjwa moyo ndani ya nyumba. Mimi nilikuwa sitaki mtoto, bei ya unga unaijua, hao wako 6, wako 7, na wewe tena waleta mwingine hapa. Mama namna gani? Sasa hiyo si vizuri. Mimba ikiingia, mtie moyo, mwambie mke wangu, watoto wanaleta nani? Yesu. Wewe vumilia uzae, Yesu ataleta na huo unga wako. Sasa mama analea mimba akiwa free, tena anajigamba, hana wasiwasi mbele ya wanawake wenzake. Hata tumbo likifura anatembea hivi, kwanza hata hataki kuficha hivi, yeye anatembea hivi watu waione, maana kuna mtu ameikubali ndani ya nyumba. Pigia Yesu makofi. Lakini ukiona mwanamke ana mimba na anaificha anatembea hivi, jua mzee ana shida. Ushaona nini? Hataki ionekane. Mtie moyo mkeo na mambo yatakuwa mazuri. Wamama wenyewe wakasema ya kwamba ile jambo nilikuwa nazungumzia ya kwamba ukitaka kitendo cha ndoa kuna malalamiko na kuna shida. Ila wamama wenyewe wakasema, hiyo siri waliniambia hiyo siku. Wakasema usipompa pesa vizuri huwa wana mgomo baridi. Unasikia wazee? Huwa kuna mgomo baridi? Walisema iko hiyo. Ingawaje wewe mzee huwezi kuijua, lakini iko ndani kwa ndani. Usipompa pesa za kutosha, usipomlisha vizuri, ukimdharau, kuna mgomo baridi. Hiyo ni mojawapo ya silaha zao. Sawa. Kwa hivyo wazee, ukiona mgomo, tafuta pesa upeane mzee. Pigia Yesu makofi. Haya mengine sio ambayo niko nayo kwa leo.
Waweza, waweza Roho Mtakatifu. Waweza, waweza Roho Mtakatifu. Waweza mambo yote Roho Mtakatifu. Yale magumu nisiyoweza, wewe waweza Bwana. Yale magumu nisiyoweza, wewe waweza Bwana. Nilidhani wenye pesa ndio wenye uwezo duniani, nikajua nikiwa na shida hao ndio watanisaidia. Kumbe wao pia wanazo shida chungu nzima. Yaliyoshinda wenye pesa